Sasa basi
Ongea tu, jikaze tu uongee, jikaze tu uongee. Jikaze tu uongee. Jikaze tu uongee.
enda kazi, ukifika utaambia mdozi, wacha basi nikule kwanza,
Usilie.
nikule ndio niwaeleze babangu amesema nini. Baba amenituma nini? Mi nikamwambia sawa, we fanya hivi tukule basi. Si nikapakua chakula sasa. Mwanamke.
Na ataweza kupata chochote ambacho adui amechukua. Mungu bado yuko. Mungu wa Daudi ni Mungu wetu. Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wetu. Na Mungu wetu bado anaweza. Unaona? Kwa hivyo wakati umefika. Ilifika wakati wana wa Israeli baada ya kuhangaika for many years, Mungu akasema ni wakati wa kutoka. Ni wakati wa kutoka. Naye wakati wako wa kutoka katika mateso, katika umaskini, katika dhihaka na kudharauliwa, wakati umefika. Mungu alitaka uone, umuone kupitia huyu mtoto. Mungu anataka uone ushindi wake kupitia huyu mtoto. Wakati umefika. Wakati umefika, Mercy.
Hi guys, hi guys, hi guys. Thank you for your support and welcome to Kito Smart KE TV. Manze. Si tumesema tumeshukuru. Behind the camera one and only Mova and Kate ndo wako nyuma ya kamera, and we are here with another people. Kuna watu wamekaa pale na hatuwezi sema ni akina nani kwa sababu some people are there for the security purposes. Alafu tuko hapo, tuko maeneo tumetembea, na I think mmeona hii story ya Mercy yenye inaendelea. We are trying to sort them, to sort it out. Tumejaribu kutrack hawa watu as the way you said, lakini they are still moving the positions. Leo locations, leo wako huku, ukitrack tena wako pale pengine. Sijui wanajua aje wa trying to track them, like they are trying to move bado wakitisha wakifanya aje. So unajua hatuwezi waonyesha kila kitu kinaendelea hapa cause maybe kakitu kanaweza fanyika kadogo kenye maybe tumetrack mtu iko saa, hatuwezi waonyesha tumetrack mtu iko hivi iko hivi, but we are still moving. Na tumeona before tuendelee, maybe pia tutafute neno la Mungu na tutafute injili, maybe tuone mambo itakuwa namna gani. And I'm here with none other than Pastor. Karibu.
Thank you very much.
Karibu Pastor, this is my pastor. Na nimejaribu kuleta pastor hapa tuone mambo itakuwa namna gani. Sasa tuko na Mercy. Mercy, kuwa na hopes, shikilia roho. Unaona mambo sasa inaanza kujipa. Tushikilie roho, tuongee na pastor here, then from there tuone mambo itakuwa namna gani, si ndio? Pastor, karibu.
Thank you very much.
Tuliongea na wewe nikakwambia kuna mambo, and before this is the girl Mercy.
Okay.
Na hii mambo nimekuja kuelezea nikakwambia wenda cause kwa njia moja na nyingine mimi nakuheshimu na mimi nakutrust.
Yes. Okay.
So mimi nikaona tukuje hapa maybe tukuelezee we mwenyewe kama pastor, tuone unaweza tupea mwelekeo mgani, juu tunajua wewe ni mtu unaweza, na mimi nakuaminia kulingana maybe kunanisaidia mahali pengine.
Okay.
Mercy is here na Mercy, feel free explain everything to pastor, then from there we know what next. Mimi ndasema karibuni kwa mafani wangu, asante.
Asante. Karibu.
Yeah. Pastor, take usukani sasa.
Okay. Habari Mercy. Karibu sana. Mimi naitwa Mchungaji James na karibu hapa na napenda kusikiza kesi yako, tuone venye tunaweza saidiana. So kuwa na amani kwanza, kufanya moyo wako uwe mwepesi, sababu Mungu anaweza. Haijalishi chenye kimefanyika, Mungu bado anaweza, na Mungu hajawahi shindwa. Kwa hivyo kama unaona umefika mwisho, tunasemanga huo ndio mwanzo wa Mungu. Bwana lazima atakuonyesha njia. Kwa hivyo upate amani, tusaidiane, tujue kenye tunaweza fanya ili uweze kupata suluhu ya lile jambo ambalo limekuleta mahala hapa. Naomba tu ukanielezea Mercy.
Okay.
Kama saa jioni jioni hivi.
Mhm.
Ongeza sauti kidogo sababu ya wacha niweke katikati hapo hivyo.
Mhm.
Nikapigiwa simu na watu ambao sikuwa nafahamu vizuri.
Mhm. Mhm.
Kaambiwa unajua mtoto fulani fulani, tumeona mtoto fulani anaenda anapelekwa kwa msitu na hatujui kama ni wako, na tumepata hii namba kwa mtu mwenye alikuwa na mtoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mi nikamwambia hapana, mimi kwa saa hii niko job na siwezi jua ni nini inaendelea juu niliacha watoto kwa plot na saa hii sielewi ni nini inaendelea.
Mm. Mm. Mhm.
Nikamwambia kateni simu then
Mhm. Mhm.
nipige simu huko ndio nipewe way forward ni nini inaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Kupiga simu niliambiwa mtoto wangu hayuko, na mtu mwenye alionekana huko ni shemeji yangu.
Mm. Mhm.
Alikuwa na kijana mwingine hapo, alikuwa na pikipiki.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia huyo si anakujanga tu, lakini kitu ilinishtua, waliniambia wamembeba.
Mm. Amembeba.
Na nikawauliza aliingia kwa nyumba akachange manguo, kaambia mtoto alivalishwa mzuri na so kutoka hapo nikakata simu nikarudi sasa nikapigia mwenye alinipigia simu.
Mhm. Akaenda naye. Mm. Mhm.
Nikamwambia mimi nimeambiwa mtoto hayuko na huyo mtoto anakaaje?
Mm. Mm. Mhm.
So akaniambia ameshukwa nini za black
Mhm.
na so nikamwambia huyo ni mtoto wangu.
Yes. Mm.
So nyinyi kitu mtaniambia mahali mko, alafu then nitoke job niko.
Mm. Nikuje.
Hiyo kitu iliniumiza sana.
Mm.
Nilitoka hata bila kuambia mdosi wangu mahali naenda.
Mm.
Baadaye ndio akaniuliza, ai, kwani umeenda wapi? Umeendea mboga?
Mm.
Mtoto wangu amepotea.
Mm.
Ndio then nao wakanifuata nyuma.
Mm.
Ndio tukakuja kutafuta mtoto.
Mm.
But
Yeah.
ni uchungu sana, ninasikia hadi saa hii roho yangu haiko sawa.
Mm.
Na ni mtoto wangu tu first born.
Mm. Mm.
Sikia vibaya, naumia, ninaumia cause hata mtoto mwenyewe sijui anakula nini, anasurvive aje, hata kama mtoto mwenye yani nimeweka kwa roho yangu, yani ako karibu tu na mimi.
Mm. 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 Naelewa. Naelewa. Nampenda.
Nikifika tu mtoto ananiambianga mama,
Mm. Mhm.
umechoka lakini siwezi kusaidia juu mimi ni mdogo, lakini kitu utafanya nitume tu kwa duka.
Mm. Mm. Ni kweli. Mhm.
Sasa saa hii sina mwenye naweza hata.
Mm. Na huo uchungu. Basi Mungu wetu anaweza, na haijalishi imefika wapi, na ningetaka tu ujipe moyo, usilie, usione kama umefika mwisho, jua tu Mungu anaweza, na kile kimefanya uletwe mahala hapa, lazima Mungu atajidhihirisha, na Mungu hawezi jiaibisha. Lazima Mungu atapeana suluhu na tuweze kupata mahali mtoto wako yuko. Umenipata? Maandiko inasema siku moja Daudi akapata vitu zao zote zimechukuliwa, ng'ombe wake, the wives and everything they had zikakuwa zimechukuliwa at a place called Ziklag na Wafilisti. Na maandiko inasema Daudi akaenda mbele za Mungu na akauliza Mungu, vitu zangu zote nimefanyia kazi kwa muda mrefu, zote zimeenda na Wafilisti. Na Daudi akakuwa na kilio kingi sana kama kile uko nacho siku ya leo Masi. Na Daudi alifanyaje? Alipiga magoti akauliza Mungu, hawa watu wameenda wapi? Hawa watu nitawapata namna gani? Na Mungu akaongea, akaambiwa ile njia atafuata na ataweza kupata chochote ambacho adui amechukua. Mungu bado yuko. Mungu wa Daudi ni Mungu wetu. Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wetu, na Mungu wetu bado anaweza. Unaona? Kwa hivyo unaweza sikia kana kwamba hujui hali iko namna gani, Hujui mtoto anakula nini, hujui mtoto kama anateswa, lakini Mungu wetu anaweza simamisha kila jambo na tupate suluhu ya mtoto wako na pia tupate mtoto wako. Umenipata? Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu hawezi akashindwa. Ni ile kitu ningetaka kutoka kwako Mercy, ni uamini. Weka imani yako yote kwa Mungu, ati Mungu wetu anaweza. Mambo inaweza kuwa imekaa kinyume, inaweza kuwa kana kwamba uko katika hali ya kushindwa, lakini Mungu anasema nini? Kwa kila jambo Mungu anasema nini? Kuhusu mtoto wako uliombeba miezi 9, Mungu anasema nini? Ili Mungu akaweza kupeana suluhu na ukapata mtoto wako. Na kuambia kitu moja, lazima tutapata suluhu, lazima tutauona mkono wa Mungu. Umenipata? Mungu wetu ana uwezo, Mungu wetu ana ushindi na tunaenda kuona mkono wake. Umenipata? So usivunjike moyo, usione kana kwamba umefika mwisho, bali tumtazamie Mungu na kilio chako kinaenda kufika mwisho. Masi, umenipata? Umenipata?
Nimekuelewa.
Alafu sasa
Sasa kutoka hapo tumekuwa tunafuatilia kutoka hapo, venye walitumiwa hiyo voice note, akaambiwa mtoto ako Kisumu. Sasa najaribu yani kuchukua hiyo picha. Unajuanga venye watu wanakidnapiwa, unajuanga venye wanateswa, wanaumia, wengine wanapoteza uhai. Ndio uchungu, nasikia uchungu sana juu
Ni chungu, ni chungu, naelewa, ni chungu.
we mtoto wangu sikia vibaya. Unaona ni watu wa kutishia, wanatishia mapolisi, nao si wale wa tangu tuanze mapolisi. Nilienda nikapewa OB, nikaambiwa utahudumiwa. Kurudi mara ya pili nikaambiwa hatuwezi kusaidia bila 100K. So nikasema sasa mi ni mnyonge, mi sina mbele wala nyuma. Situation yenye niko nayo, niliachiwa watoto wakiwa wachanga. Yani watoto wenyewe hata kulea saa hii na hii situation venye iko ni mbaya. Naumia, naumia.
Masi, tutafanya hivi Masi, eh? Tutaelekeza kila jambo kwa Mungu, unaona, na tutumie hili neno. Neno hili, neno ni uhai, na hakuna kitu kisichowezekana kupitia hili neno. Unaona, kupitia hili neno tunaenda kuona mkono wa Bwana na suluhu lazima itapatikana, sababu kuna Mungu mbinguni. Haijalishi, na ninaamini Mungu, mtoto wako tunaenda kumpata akiwa uhai. Umenipata? Haijalishi, tutamwita Mungu, tutamtafuta na tutamuona, sababu yeye ni mwaminifu. Umenipata? Tumeombea wengi, hata wengine wanasemekana washauliwa, na tunaona mkono wa Bwana. Tumeombea wengine wamegojeka, wameachwa kana kwamba wamekufa, na tunaona mkono wa Bwana. So hata huyu wa kupotea bado tutaona mkono wa Bwana, na utashangilia na kusema nimemuona Bwana. Utaimba wimbo wa ushindi na kusema nimeuona mkono wa Bwana, na mtoto wako atakurejelea na chenye Mungu alitaka na mtoto wako ha? Sababu venye hawa watu wanafanyanga, wanachukuanga mtoto, they can even change the destiny ya mtoto ha? Mtoto ambaye alikuwa na future, alikuwa na bright mind, anakuwa sasa ni mtu wa kawaida tu, mtu hawashikanishi chochote. Unaona? Lakini sisi tutatumia njia gani? Tutatumia neno ya Mungu ambaye anaishi milele, na tupate suluhu na upate mtoto wako. Umesikia Mase? So huu si wakati wa kulia, ni wakati wa kuwa na imani, ni wakati wa kutazamia Mungu. Umenipata? Usilie machozi, tazamia Mungu na tuende kuona kenye Mungu atakachofanya. Umenipata?
Yeah, nakupata.
Umenipata? So huu si wakati wa kulia. Mungu wetu anaweza. Wakati umekuja hapa, umekuja kutafuta suluhu. Unaona? Umekuja kutafuta solution ya chenye umepitia. Nashukuru Mungu haujaenda kwa waganga, haujaenda kwa wachawi.
Unaona? But you have come here. Sasa mimi naamini kitu moja, Mungu wetu, Mungu wangu hawezi aibika, hataibika. Lazima utamuona na iwe ushuhuda kwa wengi, ati tunaishia ama tunamtumikia Mungu ambaye anaweza. Unanipata? So kuwa na imani, jenga imani, kuwa na imani. Nataka uone mtoto wako umemshika, nataka uone mtoto wako unampeleka shule, nataka uone mtoto wako ukienda graduation yake amevikwa shahada na kila kitu. Nataka uone mtoto wako akiwa I mean help kwa maisha yako, akikusaidia, akikupa, akikulisha, akikwambia shika mamangu, ulinilea, ulinisomesha, umenifanya niwe. Umenipata? Sema.
Inawezekanaje?
Inawezekana. Inawezekana.
Itawezekanaje mtoto atoke kwa haya magaidi? Juu mimi, yani imani yangu shindwa kuelewa, nashindwa, yani natafakari jinsi naweza, yani ningekuwa na uwezo ningekuwa mahali wako sasa, but sina uwezo. Wewe ndio sasa, wewe ndiye sasa sahii wewe ndio kimbilio langu, wewe ndiye tegemeo langu, nimekuachia sasa.
Nami ninakuhakikishia hivi,
Ninakuhitaji katika maisha.
Nakupata
Sasa sina lingine.
Naye
Nimejaribu wanadamu wananiambia niende kwa waganga, wanadamu wananiambia tuende mahali fulani. Nimejaribu lakini
Alafu tukienda pia kwa maaskari wao wanataka pesa.
Wanataka pesa.
Pesa gari iwezi toka sababu ya kitu. Sisi hatuna uwezo pastor. That's why nimekutafuta. Tukasema hii mambo tuyaweke kwa Mungu.
Yes.
Kila kitu itakuwa sawa kwa Mungu.
Yes.
Yeah.
Naye Mungu wetu Mase. Mungu wetu Mase na yeye nataka ushike kitu kimoja. Si umeachana na watu, umeachana na askari, umeachana na wachawi na waganga, umekuja kwa Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi. Anajua hata dakika hii huyo mtoto ako wapi. Umenipata? So sasa tutafanyaje? Tutamwelekeza kwa maombi, tutaitana, mbingu ifunguke, mtoto apatikane. Umenipata? Kwa nini? Ni kwa sababu hakuna mtu ambaye alikimbilia Mungu akaibika. Hakuna mtu aliita Mungu akaibika. Daudi akasema nilikuwa mdogo, sasa mimi nimekuwa mzee na sijaiona mwenye haki anayemtafuta Mungu, anayemwishia Mungu ameaibika, ama watoto wake wamekosa chakula. Hata wewe utaona Mungu. Unaona? Utaona Mungu. Na ninakwambia nataka uone picha ya kwamba umeshika mtoto wako, unapokelea mtoto wako akiwa afya, akiwa sawa, atasoma, atafanyika mtu wa maana sana hata katika hii dunia, sababu ya yale maombi tunaenda kufanya. Nataka inua imani yako sasa. Inua imani yako Masi. Nataka uone umeshika mtoto wako. Nataka uone unapokelea mtoto wako. Unamshika. Ukisema mtoto wangu amerudi mikononi mwako. Na Mungu wetu hatashindwa, sababu Mungu wetu anaweza. Umenipata? So inua imani, wachana na watu wanakwambia ufanye, wanakwambia wengine wanaweza kukwambia hata ufanye mambo ambayo hayafai. Hebu twende kwa Mungu, tuulize huyu mtoto ulileta duniani yako wapi, na huyo mtoto ataweza kuishi. Umenipata? Inua imani yako, inua imani yako. Uko na watu wenu?
Kwetu, okay, niko na watu kwetu, but kwetu hatujiwezi. Ni wale wa kuhangaika hapa na pale. Situation ni ngumu. Kwanza kama saa hii mamangu, baba yetu alipasi kitambo. Miaka hata mimi mwenyewe kumuona.
Tulia Masi, tulia Masi, tulia Masi. Don't worry, don't worry, don't worry.
Mimi mwenyewe sikumuona.
Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Kwa Mungu kuna kila kitu. Kwa Mungu hakuna aibu. Kwa Mungu hakuna aibu.
Mwenyewe hata sikumuona, mamangu ni yule wa kuhangaika hapa na pale.
Mungu anaweza. Shida zako zinaenda kufika mwisho, mahangaiko yako inafika mwisho, na kupitia huyu mtoto Mercy utaimba wimbo mpya. Maandiko inasema kwamba the mercies of God are new every morning. Tazama, Mungu wetu anatenda. Machozi yako inafika mwisho. Bwana anarejesha, Bwana anarejesha chochote ambacho kilichukuliwa na adui na wametishia kuchukua mtoto wako, yote inarejeshwa, na utauona mkono wa Bwana. Utauona mkono wa Bwana Mercy, utauona mkono wa Bwana, utauona mkono wa Bwana. Bwana hajakuachilia, Bwana hajakuachilia. Bwana anakujua. Bwana ataponya maisha yako, atakupa mwanzo mpya, mtoto wako atarejea na utaimba wimbo wa ushindi Mercy, sababu kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni. Mercy, naomba utulie, naomba utulie, naomba uone mtoto wako, naomba uone mtoto wako akirejeshwa, ukimpata akiwa uhai, tutaita Mungu. Najua Mungu wangu, ninajua Mungu wangu, najua Mungu wangu anaweza, na tunaenda kupata huyu mtoto, sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana akupanguze machozi, Bwana akupanguze machozi, Bwana akupe mwanzo mpya, Bwana arejeshe maisha mapya.
Nimehangaika.
Imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho,
Mungu nionee huruma.
imefika mwisho, imefika mwisho. Naona mwanzo mpya, naona kurejeshwa, naona kurejeshwa, naona kuponywa, naona tabasamu.
Ni mwanao, ona huruma. Ona huruma.
Wakati umefika Mercy, wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika, wakati umefika. Ilifika wakati wana wa Israeli baada ya kuhangaika for many years, Mungu akasema ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka. Naye wakati wako wa kutoka katika mateso, katika umaskini, katika dhihaka na kudharauliwa, wakati umefika. Mungu alitaka uone, umuone kupitia huyu mtoto. Mungu anataka uone ushindi wake kupitia huyu mtoto. Wakati umefika, wakati umefika Mercy, wakati umefika, wakati umefika. Najua Mungu wangu, najua chenye anaweza fanya, na itakuwa ushuhuda kwa ulimwengu wote ati Bwana anaweza rejesha. Maandiko inasema kitabu cha Psalms 126 that when God restored the captivity of Zion, we were like them that dreamed. For God filled our mouth with laughter and our tongue with singing. And the heathen said, God has remembered his people. And those who continually carry their seed to the field, weeping and crying, they shall come back home, carrying their harvest with them. Even you, wakati wa kushangilia, wakati wa mavuno, wakati wa kufurahia, wakati wa kusema nimekumbukwa, wakati wa kupanguzwa machozi, tunasema umefika. Mercy, unaenda kumwona Mungu, unapanguzwa machozi, unapewa mavuno, unapewa mwanzo mpya. Bwana anakuja kukutendea, sababu ni Mungu wa Israeli, ni Mungu mwaminifu. Wakati umefika. Haya machozi umelia, hautayalia tena. Ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya, ni mwanzo mpya. Naomba utulie, naomba utulie, naomba utulie, naomba utulie. Umesema babako hayuko
Babangu aliaga, hata mimi mwenyewe
au kumpata?
nilikuwa mdogo, nilikuwa kama huyo mtoto wangu.
Mamako? Mamako?
Mamangu ni yule wa kuhangaika na vibarua.
It's very sad. It's very sad. It's very sad.
Ama sista zangu za hawezi fika huku, wanasema eti wauze, sijui wauze mahindi, wauze nini ndio wafike huku, sijui watafika lini.
Na
Mwenye alinitembelea tu ni mmoja, kazini yangu. Wakati hao walikuja, walikuwa wamefika, hawakuwa wamefika, lakini walifika jioni.
Wakasema wanarudi, lakini hawajarudi mpaka saa hii. Niko peke yangu, sina mbele wala nyuma.
Umefika. Umefika. Ni sawa, lakini umefika. Umefika mbele zake Mungu. Umefika, Bwana akuonekanie. Umefika, upanguzwe machozi. Na pia Mungu akupe mwanzo mpya. Umenipata? Umenipata?
Nakupata
Sasa nataka ufanye hivi. Jipanguze machozi sasa. Jipanguze machozi. Jipanguze machozi. Jipanguze machozi.
Kuna kitambaa huko msaidie.
Mpeni kitambaa. No problem. Kuna shida. Hakuna shida. Hii ni mambo imekuwa ikiendelea. These are things that are happening. Wakifikiria utashindwa, mipango yao ni wafanye kenye watafanya, alafu uache umeaibika, familia yako ishe, uishe, ubaki bila kitu. Lakini umefanya kitu cha maana sana. Umemtazamia Mungu. Ha? Umemtazamia Mungu ambaye ana uwezo. Masi, tutakapofika kuomba utaona mambo hujaiona. Na ninakuhakikishia huyo mtoto anaenda kupatikana. Kama mimi natumikia Mungu aliye hai, huyo mtoto anaweza kupatikana. Na shetani atabaki ameaibika. Hao wote watabaki wameaibika. Na utasema kweli umeuona mkono wa Bwana. Unanipata?
Nakupata.
Umeniambia uliweza kumtoa wapi?
Sasa pastor, mimi nilikuwa tu kwa kazi yangu ya kawaida. Mimi niliona motorbike inakuja. Sasa tukaona mtoto anabebwa anatolewa hii side, alikuwa anataka kumficha. Mimi alikuwa amekaa kwa motorbike. Ni kama walikuwa wanaona tumeona. So wakamtoa hii side ya motorbike wakamrudisha hii side nyingine, but si tuliona.
Kaiona.
So me with my team here tukajaribu kuwafuata.
Yes.
So kufuata hawakujua kama tumewafuata. Juu hiyo pikipiki iliingia ni kama imepanda mlima. So unajua kitu yote inapanda mlima ikiteremka nyuma kuonekanangi.
Yes. Yes.
So I tried to follow them. Hiyo pikipiki wakati tulienda like ilikuwa mostly 500 meters a walk. Kikimbia hivi something like that or 300 to 400. Hapo hivyo ndo tukasikia mtoto analilia kwa msitu. Kuingia pale tukapata hao jamaa wamevaa, mmoja amevaa mask, wako na mapanga there. So they managed, walituhara sana. Ni venye niliambia director, okay, I'm sorry my people. Yeah, sometimes mnasema ati oh, hamukuonyesha kitu fulani, hamukufanya aje. Ai, naweza wapostia kitu muone. YouTube haipendi something called violence. Haipendi.
Yes.
Haipendi kitu yoyote ina harass mtu.
Yes.
So when you put something there, utaona video zenye tuna blur, tunawekanga blur.
Yes.
Ama tuambie director usirecord direct.
Yes.
Because when YouTube inaona hiyo kitu according to the community guidelines, unaweza fungiwa YouTube, unaweza pewa strike.
Yes. Yes.
So hatu tukutaka kurecord action zilitendeka.
Yes.
Hata my director, my manager Mova alikatwa kidole. Kidole hata sasa akikuja anaweza waonyesha alikatwa kidole. Ndo so we are trying to nini, tulijaribu kusave but tulishindikana.
Yes.
Walikuwa watatu.
Yes.
Hatujua watatu walitokea wapi. Juu tulikuwa tunang'ang'ana na huyu. My people, kama hamkujua watu walikuwa watatu. Mmoja alikuja akawasha pikipiki haraka, huyu akaingia akashika mtoto, pikipiki ikaenda. So hapo ndo tulifikia, we managed kubaki na mmoja na tumemfungia mahali pale, tunapata information kidogo, then we are trying to track them. That's why nilikuelezea kwa simu nikasema pia maombi itasaidika. Juu mimi najua wewe ni mtu unasaidia, nimeambiwa na watu uko sawa.
No problem.
And that's why we will be working with you from today onwards. And I think kuna kitu ya kuuliza maybe ndo tupe madamu apumzike kidogo tuingize sehemu ya maombi sasa.
Nahisi ndani yangu amani.
Amani.
Nahisi amani.
Amani.
Nahisi amani.
So tukuwe na hopes.
Muwe na hope.
My people, pastor anasema tuwe na hopes na tusivunje roho. Masi, do you have anything to say?
Sina la kusema, niachie Mungu.
Tuachie Mungu. Wacha tuingie session ya maombi tuone pastor amesema akipiga magoti hapa sayama akiomba hopes zitapatikana. Mimi nimesema asanteni sana. Wacha Masi apumzike kidogo, alafu tuingie session ya maombi. Tupatane next time. Bye bye.